Mtazamaji wa Mchomvu TV, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya Mchomvu TV, na kusihi tu uendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari na dondoo mbalimbali pamoja na usajili. Kumbuka dirisha la usajili linakwenda kufunguliwa Disemba hii 15 mpaka Januari. Kwa hivyo sasa vilabu vipo katika michakato kuhakikisha kwamba vinapata wachezaji ili kuongeza nguvu katika vikosi vyao ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ambayo yanawakabili. Hivyo sasa leo nimekuja na majina 6 ambayo tayari yameshaingia katika mafaili ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hayo majina ambayo yako tayari na linasubiriwa tu dirisha dogo wachezaji hao waweze kusainiwa na kila kitu kinakwenda sawa. Hizi ni habari ambazo tumezinasa kupitia Mchomvu TV. Jina la kwanza, majina 6 ambayo tayari yameshapendekezwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jina la kwanza ni Ladack Chasambi. Huyu ni kiungo kutoka pale Mtibwa Sugar. Inaarifiwa tayari Simba wameshamalizana na Mtibwa Sugar, na hivyo sasa nasubiriwa tu dirisha dogo la usajili Chasambi kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ni Derrick Fojori. Huyu ni mchezaji kutoka kule Medeama, ni winga kisheti ama winga matata kabisa. Wanacheza pande zote mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia, na hivyo sasa Derrick Fojori huenda akawa ni moja ya usajili ambao utakamilika siku za hivi karibuni kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Eric Mbagasomo. Huyu ni beki ambaye anakipiga katika klabu ya Union huko nchini Morocco, ni raia wa Chad, ni namba 6. Simba kwa sasa hawana kiungo mkabaji namba 6. Kwa hivyo sasa uongozi wa klabu umefanya mpango wa kumpata ama wa kuipata saini ya Eric Mbagasomo kutoka Union ya nchini Morocco, raia wa Chad huyu, na hivyo sasa kusubiri tu dirisha dogo, huenda Eric akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa Simba hawana kiungo mkabaji asilia namba 6, na hivyo sasa Eric Mbagasomo huenda akatua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la kiungo mkabaji. Mwingine ni Faridi Musa kutoka Dar es Salaam Young African, huenda akaachana na klabu yake ya Dar es Salaam Young African kutokana na kocha Miguel Gamondi kutokuwa na matumizi naye, na Simba wananyemelea saini ya kiungo mshambuliaji huyo Faridi Musa kutoka pale klabu ya Dar es Salaam Young African, na mambo yakienda vizuri huenda Faridi Musa akajiunga unyamani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Cesar Robi Manzoki. Huyu alisumbua sana, alitikisa sana misimu miwili iliyopita kuwa anakuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Viper nchini Rwanda, lakini mambo hayakwenda ndivyo kama ilivyopangwa, na hivyo sasa akatimkia katika klabu ya Deriki kule nchini China. Sasa Simba wako tayari ama Cesar Robi Manzoki inaarifiwa kwamba yupo tayari kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Simba kwa sasa, kama umesikia ripoti ya kocha Benchika kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba haifanyi vizuri na haifungi mabao mengi, na hivyo sasa Benchika akauomba uongozi wa klabu ya Simba kufanya maboresho katika eneo la ushambuliaji ama kumuongezea mbadala wa Joan Baleke, kwa sababu Baleke amekuwa akikosa nguvu katika eneo la ushambuliaji. Simba imekuwa haifungi mabao katika eneo hilo la ushambuliaji, na Benchika akisifia viungo wakabaji na viungo washambuliaji, lakini akasema kuna mapungufu katika eneo la ushambuliaji. Kwa hivyo sasa Cesar Robi Manzoki anatoa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi dirisha hili dogo kuhakikisha kwamba anatibu ama anarejesha furaha ya wekundu wa Msimbazi katika eneo la upachikaji wa mabao. Hizo ni tetesi Msimbazi Simba. Majina matano: Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar, Derrick Fojori kutoka Medeama, winga huyu, Eric Mbagasomo Kutoka moja na Faridi Musa kutoka Dar es Salaam Yanga African pamoja na Cesar Robi Manzoki ni moja kati ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili la Disemba hii. Hizo ni tetesi tu kutoka pale katika wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Mchomvu TV imenasa majina matano ya wachezaji ambao wanakwenda kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Endelea kusubscribe na ugusa alama kengele kupitia Mchomvu TV, na hapa tupo kwa ajili ya kukupa zile dondoo na habari moto moto za kimichezo.